Hujambo mwanamichezo mwenzangu, na karibu tunapokuletea uchambuzi wa siku hii leo kutoka EFM, ambapo kiongozwa na Jemedari Saidi na Oscar Tunu Hassani, ambapo anazungumzia mchezo wa jana wa Simba Sport Club dhidi ya JWANENG Galaxy ya huko nchini Botswana. Lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa moja kwa moja. Nakuletea wachambuzi hawa nguli kabisa kabisa kutoka EFM. Wasikilize hawa hapa.
Simba kimewasumbua kwenye mechi ya jana ni baadhi ya wachezaji kufanya mambo ambayo hayana umuhimu kiwanjani wala hayana mpango wowote.
Mm.
Kwa mfano mpira ni mchezo wa ushirikiano sana katika kila nyanja. Wakati tunajaribu kuzuia, hatuna mpira, tunashirikiana, tunacheza the unit katika kila eneo, hata wakati wa kufunga. Lakini kama watu walikuwa wanaangalia sawa sawa, kama ambavyo mimi at least nimejitahidi kuangalia, mtu ambaye alikuwa anashangiliwa sana, anafanya vitu, alifunga goli, lakini ndio alikuwa sehemu kwangu mimi ya kupata matokeo mabaya.
Mm.
Namzungumzia Bwalya.
Mm.
Alikuwa na wakati mzuri kwa maana ya kuuchezea mpira, yeye nafsi yake ikafurahi na washabiki wakafurahi, lakini sio kwenye mchango wa timu, kwa sababu timu ilikuwa inahitaji eneo unapokuwa kwenye difficult angle, unapasia mwenzio ambaye yuko sehemu rahisi, anafunga mpira kirahisi na kuwa goli, timu inaendelea kupata matokeo mazuri.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini matokeo yake alipata chances zaidi ya 4 ambazo alikuwa analazimisha kupiga kwenye engo ngumu, mpira aidha unababua neti, mpira unababua watu au unatoka juu.
Mm.
Akafanikiwa kufunga goli moja tu tena ambalo alikuwa anaona vision nzuri ya goli. Na mko nyuma, mko mnaongoza yes kwa magoli ya ugenini, aggregate ya 2-0.
Ndio.
Halafu hamjafunga goli la nyumbani kukava magoli ya kule, mtu anatembea juu ya mpira.
Mm.
Hakuna sababu yoyote ya msingi, lakini yeye anafurahi, washabiki wanafurahi.
Mhm.
Matokeo yake Simba wakatoka, wakawa wanacheza kama timu ya kitoto hivi, wanataka kujifurahisha wao tu.
Mm.
Kuna wakati central defender anaondoka na mpira, akafika mpaka katikati ya kiwanja, hana wa kumpasia, katoka kupiga chenga, anawaonyesha mikono wenzie, wakati alikuwa na control anapasia kwa midfielder, midfielder anageuka, mpira unakwenda mbele.
Mm.
Ikawa sasa wanataka kupasiana tu bila sababu yoyote ya msingi, hawakuwa na malengo na wala walikuwa wacheze direct football ili kuua game. Wao walikuwa wanacheza kwa kiamini kwamba game hii sisi kwetu imesha kuisha. Wamekuja kufunga goli la tatu, aggregate goli la kwanza aggregate 3-0, ndo kabisa wakaona game imeisha.
Ndio. Imeisha.
Of which wenzao wamerudi wakaja walichoshinda ni transition ya mpira kwa haraka haraka tu.
Mm. Kama walikuwa wanawategea hivi. Mm. Mm.
Matukio yanavyotengenezwa yanafika eneo la hatari mapema, watu wanamaliza mpira.
Mm.
Magoli yote yaliyofungwa watu wagusi zaidi ya mara 5.
Mm.
Wanagusa zao mpira watu 4 5, goli limekubali na watu mnaushwa mpira mtu anabonyea.
Wanakabia macho tena. Mm.
Sasa tunaanza kusikia mambo mengine yanatajwa tajwa huko, lakini kwanza kabla ya viongozi hawajataja kitu chochote, watakiwa saa zingine wawe na uthubutu wa kukubali namna timu zao zinavyocheza kiwanjani, wakakubali kwamba kuna sehemu tumezidiwa kiufundi na wala sio kuanza kufikiria mambo mengine mengine.
Mm. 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 Mm.
Okay, tuangalie makocha wanazungumzaje baada ya mchezo, na tukianza na kocha wa Simba ambaye jana alisimama kwenye benchi, msaidizi huyu Hitimana Thierry, yeye alikuwa na haya baada ya mchezo.
Nafikiri mechi tungemaliza kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza tulicheza vizuri, tulimanage vizuri, ila mpira wakati unakuwa na unaweza kupata chance nyingi, haufungi, na unajua kulikuwa na goli mbili, panakuwa kitu kinaitwa overconfidence na ndani na hiyo kipindi cha pili ilikutana na ilikuwa overconfidence juu timu yenyewe sio kama timu ambayo ilikuwa inacheza mpira, ni timu inacheza box to box, mpira wanatia kule mbele. Sasa wakati ilikuwa hivyo tulishindwa kumanage, kwa kuna nani tulishindwa kuscore. Nafikiri tungemaliza mechi kipindi cha kwanza ilikuwa tunamaliza mechi, lakini wakati hatukuweza, ndio hivyo, wakati mwingine mpira ukikosa nyingi huko kwenu inakuwa shida.